Naam, hali gani na karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Hii ni Ubalozini Leo, ikiwa ni siku nzuri tena tukikutana katika kuweza kukujuza na kukuhabarisha mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali ya Marekani kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuweza kusababisha maendeleo kwa Watanzania hapa nchini. Na leo tutakuwa tunazungumzia masuala ya mifumo ya afya ambayo inafanywa na USAID, shirika la USAID kwa nchini Tanzania. Karibu, nitakuwa niko na mtaalam tukiwa tunajadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na mada hii ya leo. Naam, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Tukipiga selfie hapa tukaweza kupost.
Hey, Nafikiri kwamba ni swali zuri.
Fakihi Litimba.
Usikose.
Kutoka ubalozini Ubaka.
Kama ilivyokuwa nimekujuza hapo awali, leo tunazungumzia masuala ya mifumo ya huduma za afya nchini Tanzania na niko na mtaalamu kutoka shirika la USAID ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala haya na yeye kama mtaalamu zaidi akitujuza masuala mbalimbali ambayo angependa kuweza kutujulisha kwa siku hii leo. Anaitwa Godfrey Nyombi, sio Nyoni. Ni ndugu wa Nyoni kwa namna nyingine, kama kubadilisha jina kidogo Nyombi.
Yabadilisha.
Okay, ni Godfrey Nyombi kutoka shirika la USAID. Yeye ni mtaalam wa cheo chako, ni mtaalam wa afya ya jamii.
Ndio, mimi ni mtaalamu wa afya ya jamii, kwa Kiingereza waweza kuniita public health specialist, na kazi yangu kubwa inayofanya ni kusaidia katika kuboresha mifumo ya sekta ya afya.
Aha, hebu tuambie mifumo, ukizungumzia mifumo ya sekta ya afya una maana gani?
Sawa, I think mara nyingi sana ni rahisi kusema mfumo ukajua tu ni kimbilia kwenye kompyuta, laptop, nini. Ni rahisi sana mtu kuwaza mfumo kama ni teknolojia zaidi, lakini mfumo ni utaratibu wa utoaji wa huduma mbalimbali. Kwa mfano, kuna mfumo wa kusimamia rasilimali watu, kuna mfumo wa kusimamia ugawaji na upatikanaji wa dawa, kuna mfumo wa kusimamia utawala bora. Kwa ni mifumo, ni namna ambavyo kwa ujumla huduma zinatolewa.
Sawa sawa. Na labda tukiangalia ni kwa shirika la USAID kufanya shughuli hizi za mifumo ya huduma za afya, ni lini mlianza kufanya shughuli hizi?
USAID imeanza siku nyingi kufanya shughuli zake hapa Tanzania. Mimi nadhani nina mwaka wa 4 hapa, muda mfupi tu, lakini huduma hizi zimeanza kutolewa za zaidi ya miaka 10 sasa. Lakini kwa sasa tuna miradi ambayo kila mara inapokuwa ikifanyika inakwisha, tunaanza mradi mwingine, lakini miradi hii imekuwa ikiendelea hata sasa. Tuna mradi ambao umeanza tangu 2015, mingine inaanza 2016, lakini tuko hapa kusaidiana na serikali kuboresha mifumo hii. Tunaamini kwamba mifumo hii kila siku zinavyokwenda inahitaji maboresho ili kuweza kuendana na hali halisi na mahitaji ya wananchi.
Na labda katika mifumo hii inatumika kwa Tanzania nzima ama kuna baadhi ya maeneo ambayo huwa mnatumia mifumo hii pekee kwa maeneo rasmi ama maeneo maalum katika kuweza kutumia mifumo hii ya
Lengo letu hasa la kutoa huduma za afya kwa ujumla ni kwa watu wote, wananchi wote wa Tanzania. Tunatamani sana kuona mifumo yetu yote inayosaidia serikali au serikali inayoitengeneza inaweza ikawafikia watu wote. Kwa mara nyingi approach tunayoitumia ni kufanya kwamba mifumo hii iwafikie watu wote. Kwa mifumo hii tunayoisupport inafika kwenye ngazi zote za serikali, vituo vya afya vya kutolea huduma na kwenye jamii pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vituo vyote, ni mikoa yote na ni kwa ujumla.
Na vile vile ukiangalia kwa namna jinsi mnavyofanya, mmesema mnashirikisha serikali pia katika kuweza kufanya. Ni wadau gani wengine ambao huwa mnashirikiana nao katika kuweza kuendesha mifumo hii?
So, sekta ya afya ina wadau wengi sana. Sekta ya afya ina wadau wengi sana katika utoaji wa huduma na katika uandaaji wa mipango na sera. Kwa ujumla tunashirikiana na wadau wote walio kwenye sekta ya afya, lakini labda kwa uboreshaji wa mifumo hii wako wadau ambao wamejikita hasa pamoja nasi katika kusaidiana na serikali. Tuna World Bank ambao wao pia wanashirikiana nasi sana katika upande wa uimarishaji wa mifumo ya fedha. Tunashirikiana pia na Global Fund ambao wanashirikiana nasi sana katika upande wa uboreshaji wa mifumo ya tehama na mifumo ya rasilimali watu. Tuna wenzetu kutoka UNICEF ambao pia nao tunasaidiana sana katika mifumo ya rasilimali watu na kadhalika. Kwa hiyo ni wadau wote walioko katika sekta ya afya tunashirikiana nao wanaofanya kazi na serikali.
Ukizungumzia rasilimali watu, nini ambacho unamaanisha ukihusianisha na mfumo ya sekta ya afya ambayo mnaizungumzia au ambayo mnaifanya?
Wewe nijibu swali wa kuuliza swali.
Aha.
Kama uko poa.
Aha.
Ulishawahi kufika hospitali?
Hospitali nimeshawahi kufika.
Ulishawahi kuhudumiwa hospitalini?
Ndio.
Ehe. Nitajie watu watatu ambao unawafahamu kwenye hospitali waliokuhudumia.
Ukifika hospitali kuna daktari.
Ndio.
Aha.
Ehe.
Kuna ambao ni kuna wakunga pia.
Wakunga, sawa.
Aha. Alafu kuna wahudumu wa masuala ya usafi pamoja na utoaji wa dawa na kadhalika.
Wahudumu wa afya, okay. So yeyote anayefanya kazi ya kutoa huduma katika eneo la kutolea huduma za afya, sisi kwa kitaalamu tunaita rasilimali watu.
Mm. Mhm. Aha.
Yaani rasilimali kwa sababu unahitaji mtu ili kuweza kutoa huduma. Huwezi kutoa huduma za afya bila kuwa na mtu.
Mm.
Mtu ni muhimu sana katika kutoa huduma za afya. Ni kweli teknoloji imekuwa, kuna sehemu nyingine watu wanatumia teknolojia tu kutoa huduma, lakini kwenye afya ni vigumu sana kusema kwamba utatoa watu kabisa ubakize robot tu wanakuja wanakushikashika wanakugusagusa.
Tehama. Mm.
Kwa hiyo kiukweli rasilimali watu ni kitu kikubwa sana, na wengi wanakuwepo kwenye vituo wanakuwa wanapohudumiwa, wengi huwa mara nyingi wanakuwa labda wanasema tunakaa sana, wengine wanasema oh, labda tumecheleweshwa sana, au labda tukupatiwa hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Sababu kubwa sana huwa inaanza kwenye idadi ya rasilimali watu iliyoko pale na elimu ya rasilimali watu husika pale na vitendea kazi vinavyohitajika kwa hao watu kuweza kutoa huduma. Kwa hiyo rasilimali watu kwa ujumla ni wale watu wa huduma wote ambao wanakuwepo kwenye kituo cha afya.
Tukiangalia masuala ya sekta ya afya kwa ujumla, kutokana na mzigo mkubwa wa wagonjwa, mara nyingi sekta ya afya huwa inategemea kiasi kikubwa pia cha fedha kutoka nje kwa hapa nchini.
Ni kweli.
Labda kwa kama USAID huwa inatoa fedha kama fedha kwa ajili ya kuweza kuendesha hii, ama inatoa mbadala wa fedha kwa shughuli ama vifaa tiba vinavyohitajika kwa sababu ya kuendesha huduma za afya.
Ni kweli. Sekta ya afya ni kweli ina mahitaji mengi sana kutokana na ukubwa wa matatizo ya afya katika nchi kama Tanzania na nchi nyingine zinazoendelea. Tanzania iko peke yake.
Mhm.
Tanzania ni nchi ambayo inafanya vizuri pia ukilinganisha na baadhi ya nchi, lakini bado kuna changamoto ya kiwango cha fedha kitakachoweza kutoka hapa hapa nchini kuweza kuhudumia wananchi wote. Idadi ni kubwa, mahitaji ni mengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tumejikita sana katika kutoa ushauri unaohitajika kuweza kutumia vizuri zile rasilimali ambazo zinatoka kwa wafadhili, kuweza kusaidia, kuweza kuonyesha uwajibikaji wa makini katika zile fedha. Maana anayekupa pesa lazima umrudishie majibu kwamba nilitumia pesa yako kufanyia 1 2 3.
Sawa sawa.
Lakini pia kuisaidia pia serikali kuweza kuweka jitihada za kupanga vizuri. Kwa hiyo tuna mifumo ambayo tunaisaidia serikali ya kuitengeneza mipango ambayo iko madhubuti kwamba ukipanga kufanya hiki kweli unafanya, na ukiweza kukifanya utaona matokeo yake. Kwa hiyo hizo ni nyanja ambazo sisi tumejikita sana katika kuimarisha ili kwamba tuweze kuwa na uhalisia katika utoaji wa huduma na kuifikisha serikali karibu zaidi na wananchi katika kutoa hizi huduma. Kwa hiyo sisi sehemu kubwa hasa ya support ambayo tunaitoa imelenga katika ufanisi wa matumizi ya rasilimali watu na nyongeza ya rasilimali katika kutoa huduma.
Hapo awali wakati tunazungumza uliniambia kwamba miradi mnafanya kwa Tanzania nzima, lakini mmeangalia katika mikoa 13.
Ndio. Ndio.
Ni mikoa ipi ambayo ina mafanikio zaidi katika mikoa 13 kwa kufanya huduma hii?
Nadhani kikubwa sana katika utoaji wa huduma za mifumo, uimarishaji wa mifumo inachukua muda mrefu sana. Inachukua muda mrefu sana kuimarisha mfumo mmoja wa sekta ya afya. Kwa mfano, ninavyozungumzia rasilimali watu.
Mhm.
Kwa sasa Tanzania ina upungufu wa takriban 50% ya rasilimali watu inayohitajika. Hii sio kwamba hakukuwa na jitihada zinazofanywa, kila siku kuna jitihada zinazofanyika.
Mm.
Lakini kadri tunavyokaribia kuweza kufikia changamoto zilizopo, kuna mahitaji mengine huwa yanaongezeka zaidi.
Nafahamu kama kuna mafanikio ambayo yameshaonekana katika baadhi ya mikoa ambayo mmechukua kama changamoto, ambao pia mmechukua kama funzo mojawapo la kuendelea katika mikoa mingine.
Ndio. Ndio.
Unaweza labda ukatajia mikoa miwili ama mitatu ambayo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa?
Kiukweli naweza nikasema kwa wastani mikoa yote inakuwa kwa pamoja. Kuna changamoto ambazo kwa mfano za rasilimali watu, kuna mikoa, kwa mfano mimi nishaikuwa Mtwara kabla. Mtwara ilikuwa ina upungufu mkubwa sana wa wafanyakazi kabla, lakini mpaka na sasa ukiangalia hali halisi ya Mtwara, watu wanaenda Mtwara. Zamani watu kwenda Mtwara walikuwa wanaona kama ni adhabu kwenda kufanya kazi Mtwara. Kwa sasa hivi kuna watu angalau kidogo kwa wastani. Kwa ujumla serikali imejitahidi kuweza kuboresha kuwa na usawa katika maeneo yote, na mifumo yetu kiukweli inafanya kazi kwa mazingira yote. Kwa tunaona ukuaji unakwenda kwa pamoja. Hakuna sehemu moja ambayo utasema kwamba katika sehemu hii mifumo haitumiki vizuri, huku ndo wanatumia mifumo vizuri. Lakini unapokuja kwenye huduma sasa zote za afya kwa ujumla, hapo sasa ndo kuna tofauti kidogo kati ya mikoa ambayo iko kwenye changamoto zaidi, kuna mikoa ambayo iko pembezoni na changamoto zake tofauti sana ukilinganisha na mikoa kama Dar es Salaam. Dar es Salaam nayo ina changamoto zake ambayo mikoa mingine haina. Kwa hiyo kiujumla changamoto za ujumla za afya zinatofautiana, lakini kama nchi I think kuna hatua kubwa sana ishafanyika katika upatikanaji wa rasilimali watu, katika utoaji wa huduma bora. I think kama kwenye malaria, kwenye HIV tumeona maendeleo makubwa kutokana na uboreshaji wa hii mifumo na sera ambazo zinaweza kusaidia kuboresha utoaji wa huduma kwa ujumla.
Okay, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo ambayo inakujia moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani, Old Bagamoyo Road, Msasani, Dar es Salaam. Na vile vile kwamba kumbuka unaweza pia kuwa sehemu ya matangazo haya moja kwa moja kwa kuweza kuandika ujumbe mfupi katika sehemu ya kibox cha comment. Nasema ni boksi la ujumbe mfupi katika kupitia tovuti ya Facebook, lakini vile vile pia katika kurasa zetu za Twitter. Nasi tutaruka nayo moja kwa moja katika kama ni maswali, maoni ama ushauri, tutaruka nayo moja kwa moja. Kumbuka kama nipo na mtaalam anaitwa Godfrey Nyombi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii. Ndio tukizungumzia masuala ya mifumo ya huduma za afya nchini Tanzania ambayo inawezeshwa na USAID ikishirikiana na serikali ya Tanzania pamoja na wadau wengine. Tutapata mapumziko mafupi, alafu tukirudi tutaendelea tena na matangazo haya moja kwa moja tukienda na balozi wa Marekani.
The benefit from this program goes to almost everyone. The community itself have benefits a lot. Having specialists here means they can access specialized care here at the hospital. Due to presence of students and specialists, you are forced to bring some of the necessary equipment, and you need to make sure that every department is working properly. Treat and training program, I wish it could be scaled out throughout the country.
Direct experience of getting a patient, direct experience of being the one in charge, being like, you're a doctor, but you are still a student, that kind of experience you can only get in external rotations. If I go to the wards right now, they think that I'll do something for them, and that really motivates you, that gives you a thrill, like I'm going to help this person. Being a doctor is like, I can save someone's life. One day I will save someone's life.
Baada ya mapumziko mafupi, karibu tena katika Ubalozini Leo, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki tukiwa tunazungumzia mifumo ya huduma za afya nchini Tanzania ambayo inasimamiwa na USAID kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, lakini vile vile pia kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali. Niko na Godfrey Nyombi, yeye ni mtaalam wa masuala ya afya ya jamii. Mtaalam ni cheo kikubwa sana mheshimiwa. Kwa hiyo lazima
Labda tubadilishe sasa, niite tu Godfrey wake, ukiniita mtaalamu naogopa zaidi wake.
Okay, sawa. Hebu tuambie kwamba mimi kama mwananchi wa kawaida ninafika katika hospitali ama ninafika katika kituo cha afya, zahanati na kadhalika, ninajuaje kama hapa kuna mfumo ambao wa uboreshaji ama wa uwezeshaji wa huduma ambao unatolewa na USAID ama kwa kushirikiana na wadau wengine?
Yeah. Asante sana Mudi, uniambia ushawahi kufika hospitali. Watu wengi sana wamekuwa na Kwa kipindi fulani wamekuwa na changamoto, wanafika hospitali anasema sijapewa dawa, dawa zimekwisha, sijui hivi na hivi. Upande mmoja ambao unaweza ukakupa tu hint ya kwamba kuna mfumo umetumika hapa ni upatikanaji wa dawa. Tunasaidia kutengeneza mifumo ambayo inamwezesha yule mtoa huduma aweze kukisia mahitaji ya dawa ambazo anazihitaji kwa ajili ya wagonjwa wake wote. Kwa sababu dawa ni rasilimali inayohitaji fedha, inabidi uwe na uhakika unaponunua ili uweze kuwafikishia watu wale wanaohitaji. Kwa tuna mifumo, kwa mfano una mfumo unaitwa ELMIS, unamsaidia mtoa huduma aweze kukisia mahitaji yake kwamba leo mwezi huu na wagonjwa kadhaa, nitahitaji vidonge kadhaa ili niweze kuwahudumia, and then anafikisha mahitaji yake kwenye ngazi za manunuzi na kununua na kuweka katika ngazi za matumizi.
Hapo unazungumzia, kumradhi, hapo unazungumzia mifumo ya tehama ya afya.
Kwa unapokuta ya katika hili tuna sehemu zote mbili, tehama na ambayo sio ya tehama. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo hakuna tehama, lakini kuna rejista ambazo ni za mfumo kwamba unaweza kuzitumia zile rejista kukusaidia kuweza kufanya makisio yako ya dawa. Na unapopita ukaguzi unaweza ukaona kusema huyu mtu amebakiza dawa kidogo, kwa hiyo sasa anatakiwa kuagiza dawa. Kwa ujumla ule utaratibu wote wa kuagiza dawa mpaka inafika kwenye kituo husika. Na niwajulishe tu watazamaji kwamba kila dawa inapofika kwenye kituo cha serikali, wananchi wanawakilishwa kujua kwamba kuna dawa zimefika. Na hii inafanyika kupitia kamati za huduma za jamii, kamati za vituo. Kila kituo kina kamati ambayo inajumuisha wananchi, ambao dawa zikifika kabla box halijafunguliwa wanaambiwa jamani, dawa zetu zimefika, ndo hizi hapa. Na hata kwenye kuagiza wanashirikishwa kujulishwa kwamba tuna hela kiasi hiki, tuna mfumo ambao tunasupport pia serikali kwenye vituo kuweza kutumia fedha ambazo walizonazo kununua dawa. Sema kwenye hizi fedha tulizonazo tunatumia mfumo kuweza kuagiza dawa kiasi fulani, na mwakilishi wa mwananchi ana sign pale kama miongoni mwa signatories kwamba pesa hizi zinazotumika kununua dawa. Kwa hiyo ukifika sehemu ukakuta kuna dawa au hakuna dawa, I think ni swala la kujiuliza kwamba hapa either mfumo ulitumika au haukutumika vizuri, ndio maana hakuna dawa. Kwa hiyo ni mfano mmoja wa kuweza kugundua kwamba kuna mfumo katika eneo hili. Lakini pia iko mifumo mingine sasa hivi tumeanza kuitengeneza. Kuna mfumo unaitwa Gotomis wa serikali, pia tunasaidia nao katika kuboresha utoaji wa huduma. Sasa ukifika pale, siku hizi kuna baadhi ya hospitali zinatumia kompyuta tu kutafuta jina lako, kujua huduma yako uliopewa mara ya mwisho, na hutembei tena na daftari kutoka point moja kwenda nyingine. Hiyo ni mifumo ambayo tumeanza pia kusaidia na inaleta matumaini kwa uboreshaji wa huduma.
Sawa Godfrey, unaona kuna maoni ambayo yameshaingia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Kwa maoni ya haraka haraka, wakati tukisubiri maoni, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka pia niweze kukiulizia.
Yeah.
Changamoto tunafahamu vipi kama kuna changamoto katika mfumo? Sisi kama wadau ambao tunawezesha ule mfumo, kuna namna yote ya kuweza kurudisha mrejesho kwenu ili kuweza kujua kwamba hapa kuna changamoto labda ya upungufu wa dawa, ama hapa labda kuna changamoto ya wataalamu? Na je, mnaweza kupata wataalamu wote ambao mnaohitaji kwa wakati mmoja pale wanapohitajika?
Nianze na swala la mwisho. Ni ngumu sana kuwa na watu wote kwa wakati mmoja. Ni ngumu sana kuwa na rasilimali zote. Rasilimali ni ngumu kuwa na kila kitu katika wakati. Na sio Tanzania tu, dunia nzima. Rasilimali watu katika sekta ya afya ni changamoto sana kuwa nayo wa kutosha. Kwa swala lako la kwanza, tuna mifumo mingi ambayo ina support hii mifumo ambayo tunaifanya. Kwa mfano sasa hivi ukipita katika halmashauri zote tuna mifumo tuna website ambazo tumesaidia na serikali kutengeneza. Kila halmashauri, hata kama uko Ilala, Mara, Tarime, wapi, Tanga kule, unaweza ukaona halmashauri yako. Kwenye halmashauri kule, kwenye website ya halmashauri kule kuna sehemu ya kuweza kuweka maoni yako kwamba bana, mimi nilikuwa kituo fulani, huduma hazikuwepo, nimefika hakukuwa na mtu yeyote. Kwa unaweza ukafanya ukatoa mrejesho wa kile ambacho umekikuta.
Asante sana Godfrey. Naomba niende kwa Ima Kundaya ambaye anasema yeye ni kutoka Masai, Elerai Kilindi. Ulimi. Elerai Kilindi anasema kwamba napata vizuri sana ila kutoka Elerai, kiukweli kwetu sisi hali ya afya ni mbaya sana. Tunatembea kilomita 16 kufuata huduma za afya, tena ni zahanati ambayo huduma ni finyu sana, na kama mtaalam anaweza kuisaidia Elerai ikishirikiana na Wamarekani. Saidieni, elimu pia ya afya ni muhimu sana kwetu, hasa kwenye jamii zetu. Asante sana Ima Kundayo kwa ujumbe wako ambao umetuma moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Je, mnasaidiaje maeneo yenye changamoto kama Ima Kundayo anavyosema?
Ima, kwanza tunashukuru sana kwa kutuangalia. Nadhani ni kweli kwamba kuna maeneo mengi sana ambayo bado hayana vituo vya kutolea huduma za afya, lakini changamoto ni pia ni kubwa pale ambapo unakuta kuna kituo lakini hakina labda wafanyakazi wa kutosha ama huduma za kutosha. Hizi ni changamoto ambazo zimekuwepo mara kwa mara, lakini niseme tu ukweli kwamba kumekuwa na nguvu sana na jitihada sana serikali na wadau katika kupunguza hii changamoto. Sina uhakika na sehemu alipo kule Elerai Ima kwa sasa, lakini kiukweli kabisa ni kwamba tumejitahidi sana kuweza kushirikiana na serikali kutambua changamoto kama hizi kwamba ni umbali gani kituo kipo ukilinganisha na watu wanapokwenda wanapoishi. I think kila kituo cha afya kilipowekwa kimewekwa kwa makusudi maalum ya kwamba katika eneo hili kuwe na kituo cha afya ili watu kadhaa waweze kupata huduma hapo. Lakini changamoto pia, population yetu inakuwa kila siku. Eneo lilokuwa dogo leo, kesho linaweza likawa kubwa. Kwa hiyo ni changamoto kwa serikali na wadau kila mara kuweza kupitia na kujua mahitaji yao ya maeneo hayo husika. Lakini niseme tu kwamba ni jambo ambalo kwa ujumla peke yetu hatuwezi kufanya. Kwa kushirikiana na serikali tunaweza kutambua maeneo kama hayo na kujua kwamba namna gani wadau mbalimbali wanaweza wakasaidia.
Asante sana tena Godfrey anaitwa Lazaro Mihuba. Sasa mimi niko nanyi live direct from Kigoma, Tanzania. Tuko pamoja. Asante sana Lazaro Mihuba. Ni Mwakee ama Mwidiwe saa hizi huko ulipo. Na vile vile pia katika maoni nyingine nasema Sadam Kalanje pamoja sana US Embassy Tanzania kwa kushirikiana na jamii ya Tanzania. Asante sana Sadam Kalanje, hujasema uko wapi na umeandika ujumbe huo. Lakini tunashukuru kwamba tuko pamoja. Sasa tukiangalia kwa namna nyingine tena ya uendeshaji wa huduma, kuna maeneo ambayo mengi mmezungumzia. Je, katika haya maeneo 13 ambayo unazungumzia, na upande wa visiwani mpo pia ama ni bara peke yake?
Kwa sasa tuko bara sana katika utoaji wa huduma za mifumo ya sekta ya afya, na tunajaribu kufikiria namna nzuri ya kuweza kufanya hivyo katika mradi utakaofuata, kuweza kuona namna ya kusaidiana na upande mwingine wa Zanzibar. Lakini tuna encourage sana mashirikiano kati ya sehemu hizi mbili za muungano kuweza kushirikiana katika kupeana ushauri na mawaidha ya kuweza kubadilishana mawazo katika mifumo. Kwa hiyo kwa sasa tuko bara zaidi.
Okay, na kama ndo unajiunga nasi basi hii ni Ubalozi Leo tukiwa tunahitimisha hitimisha hivi, na hii inaletwa kwako moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani, Old Bagamoyo Road, Msasani, Dar es Salaam. Naitwa Mohamed Mvumbagu nikiwa niko na Godfrey Nyombi ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya afya ya jamii, tukizungumzia mifumo ya huduma za afya nchini Tanzania. Kwa haraka haraka pia Godfrey, huduma ambazo mnafanya imeshirikiana na zahanati pamoja na vituo vikubwa vya afya. Je, kuna dawati maalum ambalo kunakuwa kuna mtu yuko pale kutoka katika moja ya mashirika husika ama mashirika ambayo yanatoa ufadhili kwa ajili ya kuweza kuratibu shughuli ambazo zinafanyika katika hospitali?
Huduma ambazo tuna support katika vituo vya afya vyote, mara nyingi tunakuwa na watu ambao wako kwenye mikoa husika na halmashauri husika ambao wanatembelea hivi vituo kila mara, mara kwa mara. Sisi wenyewe USAID tunatembelea hivi vituo mara kwa mara sana. Mimi mwenyewe naenda Njombe mara kwa mara kuangalia watu wangu wa Njombe kule wanaendeleaje, narudi. Ni utaratibu wa kuwasaidia kama kuna changamoto ya uelewa, ni elimu kidogo, kuwasaidia kwa vitendo. Kuna watu ambao tumewaweka kwenye miradi yetu wakae karibu na hivi vituo kuweza kutoa huduma. Kwa hiyo wapo watu wa kutosha, na kama kuna changamoto zozote tunashirikiana na serikali kuzitambua na kusema kwamba tunahitaji watu fulani watusaidie hapa. Kwa hiyo hao watu wapo kwa kifupi.
Sawa, na kuna huduma nyingi ambazo zinakuwa, kuna miradi mingi ambayo inafanywa na USAID, kuna Boresha Afya, kuna miradi mingineyo ambayo inakuwa inafanywa, lakini pia upokeaji kwa wananchi wa kawaida, tukija kuangalia, mnauonaje?
Ndio. Ni Huwa napenda kuona picha ya kwamba wananchi waione kwamba wakione kile kituo cha afya kinawahudumia. Napenda nione wananchi wajue kwamba yule anayewahudumia pale ndio mtu wao wa karibu sana. Mimi niliyeko huku siwezi kuwahudumia vizuri sana kama yule mwananchi akiwa pale. Na pia katika uboreshaji wa mifumo tunapenda sana kuwa na mifumo endelevu. Unapokuwa na mtu ambaye anapokea huduma kupitia kwa mtu kama mimi, alafu kesho sipo, kesho kutwa anabaki mtu mwingine pale, inakuwa sio endelevu. Kwa hiyo tunapenda sana kuwapa nguvu watu wa huduma waliopo ili wao ndo waweze kupokea huo mrejesho moja kwa moja, aidha ni mzuri au mbaya, lakini wao wenyewe, kwa sababu niwatie moyo sana watu wa huduma, kwa kweli wanajitahidi. Sisi tunawasaidia tu, ila wao ndo wataalam, wao ndo wazoefu, wanawajua watu wao. Kwa hiyo yote haya tunayoyafanya sio kwa ajili ya sisi kusema kwamba tumefanikiwa sana, ni kwa ajili ya wao walioko chini karibu na wananchi kuweza kusema kwa kweli tumewasaidia wananchi kutoa huduma. Kwa mrejesho ni mzuri kutokana na ufanisi ambao wanauboresha katika kutoa huduma.
Sawa sawa. Labda swali ambalo linafuatia kutokana na hapo, kwa maana nilivyokuwa nalenga ni kwamba mfumo jinsi ulivyo una support, I mean unawezesha rasilimali watu pamoja na rasilimali fedha.
Ndio.
Kwa nini bado wananchi wanachangia
Huduma za afya zina gharama. Nitoe tu kwa mtazamo wangu wa wazi wa kwamba huduma za afya sio za bure. Hata mama mjamzito, hata mtoto wa chini ya miaka 5, unaposema huduma za bure ama wazee, kiukweli ni kwamba wao hawachangii, ila kuna mtu anachangia. Kama nilivyosema, rasilimali zinahitajika kuweza kutoa huduma za afya. Nadhani tukubali tu ya kwamba tumeshapita wakati wa kuamini kwamba huduma lazima ziwe bure. Sababu zikiwa bure, kesho ukirudi hautaikuta tena. Kidonge kikitolewa leo bure, kwamba hakuna mtu mwingine anakichangia, kesho hautakikuta tena. Kwa lazima kuwe na sehemu ambapo kuna namna ya kuchangia.
na
Inawezekana usichangie mwenyewe mfukoni, lakini kuwe na uchangiaji kwa namna nyingine
au kuwe na mchango mdogo ambao unaweza kuwezesha shughuli ndogo ndogo ziweze kuendelea kupunguza makali ya.
ziweze kuendelea. Na nadhani serikali sasa hivi inafikiria kuweza kuwa na bima ya afya ili kupunguza yale maumivu ya mtu kutoa pesa mfukoni kila mara. Nadhani ni utaratibu mzuri na ni wa encourage watu waweze kufuatilia.
Sawa, naona tayari kuna oni lingine ambalo linaweza likatufungia kipindi kwa muda umeshakimbia kabisa. Anaitwa okay. Naam, anaitwa Shushu Abdul Latif anasema ni muhimu kuendelea kudhamini uboreshaji wa mifumo ya afya hususan kwa management ya upangaji wa watumishi kulingana na majukumu ya kazi, mahitaji halisia na watumishi kama HRHIS pamoja na WISN plus. Anasema poa. Asante sana Shushu Abdul Latif kwa ujumbe wako ambao umetuandikia na yeah, naona naye ameunga mkono kuweza kusaidia kuweza kudhamini, lakini pia inarudi pale pale katika kuweza kuchangia, kuendelea kuchangia huduma za afya ili ziweze kuwa. Labda kabla tujamaliza, neno moja ama mawili ya mwisho katika kuweza kuhitimisha.
Mimi ni washauri sana, hasa vijana, kama vijana wenzangu, wewe pia ushauri sana kwamba tuweze kuwa karibu sana na vituo vyetu vya kutolea huduma vya jirani. Tuwasaidie wale watu wa huduma wako pale. Sehemu nyingine ni wachache. Tuwasaidie kama jamii. Wengine hawana makazi mazuri, tuwasaidie, wanatusaidia sana, wanajitoa sana. Kwa hiyo ni wasihi sana, pamoja na kuwa sisi tunajitahidi kuileta serikali karibu na wananchi, na serikali nayo inajitahidi kuwa karibu na wananchi, na wananchi nao basi wasogee wawe karibu na vituo vya afya ili wawasaidie changamoto ndogo. Hata usafi kwa kituo cha afya ukiweza, nenda kamsaidie, hata mpelekee chai mama pale, mkunga anajitahidi kukusaidia. Basi kwa kifupi nidhani ni wasii watu wawe karibu zaidi na vituo hivi ili waweze kupata manufaa zaidi.
Okay, shukran sana. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, sisi ndio tunahitimisha hivi. Hii ilikuwa ni Ubalozini Leo, ambapo leo niko na Godfrey Nyombi tukiwa tunazungumzia mifumo ya huduma za afya nchini Tanzania ambayo inafadhiliwa na USAID kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, lakini vile vile pia ikishirikiana na wadau wengine mbali mbali. Na mpaka wakati mwingine, naitwa Mohamed Mvumbagu, kwa heri na mchana mwema.